Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea namna ya kutengeneza na kupika samaki tuna. Nimempika fish stick wa design hii. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuangalie hizi fish stick zetu tunavyozipika. Karibuni. Katika matayarisho yetu nimetumia pilipili ya kijani moja nimekatakata, pilipili boga kipande nimekatakata, korianda hiyo, lakini si lazima, kama unapenda basi utaweza kutia hapo, ni nzuri sana na inaleta harufu nzuri pia vile vile. Alafu nimetumia na keroti moja nimeipara kama unavyoiona, kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja. Nimetumia pilipili manga nusu kijiko, curry powder, binzari ya manjano na pilipili ya mapande nusu nusu na chumvi nusu. Nitatumia na hao samaki tuna hao nimetumia vikopo viwili, kwa hiyo na hivyo ndo vijiti nitakavyotumia. Nilitumia na limau kipande. Yule samaki nilimtoa maji kabisa, nilimkamua. Alafu vijiti nitakavyotumia ni vile ambavyo nimevikata vipande kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Nitatumia na hizo tambi, utatumia tambi aina yoyote iliyokuwa nyembamba sana kama hivyo, si lazima jina hilo. Utavunja vunja kama hivyo unavyoona hapo, ndiyo tutatumia katika mapishi yetu haya. Halafu utaweka frying jikoni, utaweka mafuta kijiko kimoja mpaka viwili. Yakisha kupata moto, utaanza kutia kitunguu saumu na tangawizi mbichi, utakaanga kwa muda dakika moja. Halafu utatia ile pilipili yako ya kuwasha, inaleta harufu nzuri sana design hii ya pilipili ya kijani. Halafu utaendelea kutia carrot pamoja na vitu vilivyobakia, korianda, pilipili boga utaweka kabisa humo, na utakaanga kwa muda wa dakika 1 mpaka 2, vichanganyike vizuri kama hivyo. Vikisha kuchanganyika vizuri kama hivyo, utachukua spice zako utaweka humo. Sorry, utachukua samaki wako kwanza utaweka. Samaki huyu nilimtoa maji kabisa mimi. Kwa hiyo hapo ni mkavu, utamchanganya vizuri kama hivyo, halafu ndo utaweka zile spice. Kama unavyoona, nimeweka pilipili manga, chumvi, nitaweka na hizo curry powder, binzari ya manjano na hiyo pilipili ya mapande. Nimetumia nusu nusu kijiko. Kwa utachanganya mchanganyiko wako na utapika kwa muda dakika 2 mpaka 3. Halafu utachukua kipande cha limau utakamulia, itakuwa tayari. Hii unatakiwa uikaushe, isiwe na maji maji. Kwa hiyo itasaidia vizuri sana katika kutengeneza hizi fish stick zetu. Kwa hiyo hapo utatia limau, likishakuwa tayari kama hivyo, utachanganya vizuri lote lile limau lipate kuenea katika huu mchanganyiko. Na hapo tayari imekauka, utamimina katika bakuli kama hivyo. Utaiacha ipoe kabisa kabisa. Kwa kweli ni tamu sana wapenzi hizi. Utachukua na yai moja, ukiona kavu sana, mimi niliacha ikapoa nikaishika ilikawa ni kavu sana katika mkono. Kwa hiyo utachukua yai moja utaweka humo, lakini kama itakuwa haijakauka sana kwako, iko na unyevunyevu, basi ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utachukua yai moja utachanganya vizuri humo katika mchanganyiko wako, halafu utafanya donge lako kama hivyo, halafu utatoa shape design hiyo, halafu utachukua kijiti chako utakichomeka katikati, halafu utaziacha pembeni kidogo zijishike. Unajua ukitia yai linasaidia zaidi vile vile kukaza. Kama kalegea huyu samaki basi atakazana tu hapo. Kwa hiyo wewe utaendelea na kufanya hivyo zote mpaka utamaliza.
Kama hivyo unavyoona hapo nilivyofanya mimi. Umeona? Alafu utachukua yai lako moja utapiga hivyo. Alafu utatia hizo fishi zako. Utagaragiza kama hivyo vizuri lienee yai lote humo. Ukimaliza utaweka katika zile tambi, utachanganya tena vizuri humo, utazimwagia mwagia zishikane vizuri zote. Wapenzi, hizi ni tamu sana tena sana. Kwa hiyo utaendelea na step zote mwanzo mpaka mwisho mpaka uzimalize. Mimi nimetoa vikopo viwili, nimepata sita tu. Kama unavyoziona hapo ziko tayari, nimeshazitia kila kitu. Nimeziacha hapo kama muda dakika 20 mpaka zimejikaza vizuri, hazitoki katika vijiti. Pale pale ukizichoma zinaweza zikachomoka, lakini lile yai limesaidia kukazanisha. Kwa hiyo utazitia katika moto kama hivyo kwenye frying pan, utazipika kwa muda wa dakika 1 tu. Usije ukazipika sana, zitaungua. Yaani ukiitia tu baada ya dakika 1 umeona kama hiyo moja imeanza kufanya rangi. Kwa hiyo utazitoa haraka. Yaani hapo kinacho ni kukazanisha tu, kila kitu kimeshakuwa tayari, kimeshaiva hapo, kwa sababu ile samaki wetu alikuwa tayari kashaiva. Hapo ni kunutia shepu na lile yai kukazanisha tu. Kama unavyoziona mashallah, ziko tayari, zimeshapoa na ni tamu sana. Tutaonja tuiangalie ndani ilivyokuwa. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na usiache kubonyeza kengele itakayokuja mbele yako ili usipitwe na video zangu mpya nitakazoposti. Kama unavyoiona mashallah, ni nzuri sana na ni tamu sana wapenzi wangu. Vile vile usiache kunifollow Instagram, naitwa Asha Yummy. Karibuni sana na nawapenda sana na asanteni sana. Shukrani wapenzi.